Ni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino leo amefika kule Kisumu County ambako kulikuwa na vitisho ya kwamba huenda akavamiwa, akazomewa na kufukuzwa kutoka kwenye ule mkutano wa Linda Mwananchi. Lakini vile hali ilivyo sasa hivi, watazamaji wangu, wale ambao walikuwa wanapanga mavamizi, wale ambao walikuwa wanapanga violence dhidi ya timu ya Linda Mwananchi, sasa hivi wanajionea mambo ya aibu sana, kwa sababu hii ni siku ya kihistoria watazamaji wangu hapa Kisumu County Kondele siku ya leo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo maelfu na maelfu ya wananchi wamejitokeza kumpokelea Babu Owino pamoja na Sifuna, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe, muweze kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Babu Owino aliwaambia ya kwamba goons will be meeting goons. Kama wanapanga kutuma goons, hata yeye anajua kutumia goons. Na kwa kweli watazamaji wangu, katika huu mkutano wa leo tumeweza kushuhudia vuta ni kuvute kati ya goons ambao walikuwa wametumwa kuja kuvuruga huu mkutano na wale supporters wa kina Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna. Na mwishowe wale goons ambao walikuwa wametumwa, ambao walikuwa wamebeba rungu, hatimaye walilazimika kukimbilia maisha yao. Kuna viongozi watazamaji wangu hauwezi ukawatishia. Kuna viongozi ambao huwezi sema ya kwamba utawaletea goons waweze kuwavuruga. Wao wenyewe ni kama goons, kwa sababu ni mambo ambayo wameyazoea, kudeal na mwananchi, kudeal na goons, kudeal na serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi. Sasa sijui ni nini hicho walikuwa wanamtishia Babu Owino wakimwambia kwamba wasiende kule Kisumu County Kondele katika ziara zao za kisiasa. Tunapozungumza sasa hivi mambo kwa ground ni one term. Wako pale Kondele, hapo ni wapi? Hayo ndio maswali ambayo kina Sifuna na Orengo, kina Babu wanazidi kujiuliza, kwa sababu waliambiwa kwamba hawatafika hapo. Sasa wako hapo. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba hawawataki hapo wameanza kuaibika. Wale viongozi wa ODM ambao wanapinga kina Edwin Sifuna wanaona ya kwamba hawawezi wakashinda hizi vita. Hivi vita ni wananchi tu ndio wanaweza kuvishinda. Kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Luo Nyanza, watazamaji wangu, ambao wamekuwa wakikashifiwa kwa kupanga violence, ambao wamekuwa wakikashifiwa kwa kutaka kina Edwin Sifuna wavamiwe siku ya leo, lakini mpaka sasa hivi tunaona ya kwamba kwa kweli kina Edwin Sifuna na wao walifika pale ground wakiwa wamejipanga, kwa sababu walitarajia kuna goons ambao wangetumwa. Sasa hivi goons, watazamaji wangu, wametoroka wote, hata wale ambao walikuwa wanaimba two term wameanza kuimba one term. Hey, if you can't beat them, join them. And the end of the day tumeona ya kwamba wale goons hata wao wamekuja kusurrender kwa sababu walikuwa wachache. Utamobilize watu wangapi? Utawalipa watu wangapi? Kwa sababu hawa supporter wa kina Sifuna na Babu Owino wao wanajitokeza kwa hiari yao, alafu wale wapinzani wao wanatuma watu ambao wamewalipa, kwa sababu ili kundi la goons huwezi kuniambia kwamba wamejitokeza bale bila kulipwa, wamekuja kupewa kitu kidogo ndiposa wakuja kuvuruga ule mkutano, ili hali kuna wale supporters wa kina Sifuna ambao ni wa amani, wao hawajakuja kwa fujo, wamekuja kukumbana na fujo ghafla baada ya kuvamiwa. Sio wao wameanza fujo, wao walikuwa wanazuia fujo isije ikawafikia viongozi wao. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kondele uweze kuona vile ambavyo Sifuna, Babu Owino ameweza kupokelewa siku ya leo na maelfu ya wananchi. Yaani hapa tunaweza kusema ya kwamba ni baadhi ya eneo ambalo wamekuja kupokelewa kwa pakubwa sana. Tangu waanze hizi ziara zao za Linda Mwananchi, siasa za kukumbana, siasa za kuingia pale ground, unaona ya kwamba hapa wamekumbana na umati ambao kwa kweli umewashangaza kina Oburu na kina Gladys Wanga ambao wako kule Malindi katika ziara zao za Linda Ground ama Linda Tumbo. Kabla sija kupeleka pale ground mtazamaji wangu kule Kisumu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yake, si ndio? Na mimi nataka nishukuru watu wa Kisumu. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Asanteni kwa support ambayo mmenipatia hii miaka yote, na mimi nawahakikishia sitawaangusha. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa sababu baada ya kitu ilifanyikia Osotsi, ni nyinyi watu wa Kisumu ambayo mliambia polisi wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Kwa sababu tuko na rally hapa mbele, nataka niseme asanteni sana watu wa Kondele. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, hatutawaangusha. Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa.
Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale. Hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? Kisumu, William Ruto, William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha tupatie Caleb aseme dakika moja.
Haya, Kisumu, vijana power! Wale wanasema one term, tuone one term, one term. Hii ni ngoma ya Baba Raila Amolo Odinga. Ati nani? Baba Raila Amolo Odinga. Baada ya baba, baada ya baba.
Haya, sikia, tuimbe wimbo moja, tusikizane. Nawafunza wimbo moja. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Fanya hivi mkono. People power. People power. Our power. People power. Our power. Wacha tuwachie hapo. Tuju lazima waongeleshe kwa rally. Ataongea kwa rally.
Na mtazamaji, kila uchao hii timu ya Linda Mwananchi inazidi kupata wafuasi wengi, inazidi kupata umaarufu pale ground na inazidi kupendwa. Kadri watu wanaendelea kupanga gunzo wakawavamie, ndio nao wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi kwenye hizi mikutano za Linda Mwananchi. Kwani ni nani mwingine sasa hivi ambaye tunaweza kusema kwamba anaongoza hii ODM kwa njia ambayo inafaa? Hata ile ODM ambayo iko Malindi siku ya leo ni wachache ambao wanajua kama kuna kitu ambacho kinaendelea huko. Macho yote, barabara zote zilikuwa zinaelekea Kisumu siku ya leo. Wale wengine wao walienda huko Malindi, lakini hawana ile impact kwa pale ground. Hawana ile sauti ambayo ilikuwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sauti ilibaki na kina Edwin Sifuna, Orengo na kina Babu Owino. Hapo ndio kuna direction, hapo ndio kuna mwelekeo. Hao wengine ambao wanataka power, nimekuambia mtazamaji wangu, watafika mahali waulizwe na William Samoei Ruto, ni sawa mnataka power, do you have the numbers? Kwa sababu kila kitu kikifanyiwa negotiation ni lazima ukuwe na numbers za kumpatia William Samoei Ruto kura pale mwaka wa 2027. Lakini kulingana vile nimeona siku leo, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa one term. Ile Luo Nyanza ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaitegemea sasa hivi ni one term. Mambo ya two term sijaweza kuyaona. Ukiangalia kule Mlima Kenya mambo ni one term. Ukiangalia Coast ni one term. Ukiangalia hapa Nairobi ni one term. Sasa ni wapi ambapo William Samoei Ruto atakimbilia sasa hivi? Kwa sababu hata kule Eastern hali ni hivyo hivyo, North Eastern ni hivyo hivyo. So watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto, na unaona timu ya Linda Mwananchi inazidi kupata umaarufu, inazidi kupendwa na kukubalika pale ground. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi ziara za kisiasa za Linda Mwananchi kule Kisumu County, ambapo unaona kweli hawa viongozi wa Linda Mwananchi walikuwa wanapendwa, kinyume na vile ambavyo vitisho vilikuwa vimejaa huku kwenye mitandao ya kijamii wakiambiwa kwamba msikuje, mkikuja tutawaumiza, mkikuja tutawavuruga. Mbona hizo furugu hazionekani tena, watazamaji wangu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia kama uko pale ground unaweza kunielezea hapo hali iko namna gani sasa hivi. Je, amewapokelea vizuri viongozi wa Linda Mwananchi ama goons wameleta hali ya wasiwasi kwa dakika kidogo? Niachie maoni hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.